Tupo na shabiki kindakindaki wa Simba maarufu kama Mzee wa Saruti. Mambo vipi?
Safi kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni sana.
Ninashindwa kuelewa nianze na kukupa pole au ya kumaliza msimu au nikwambie hongera.
La kwanza nipe hongera kwa timu ya taifa ya Tanzania baada ya jana kuipeperusha bendera vema.
Hongera kwa hilo.
Hilo asante. Lakini katika strength huwa kunakuwa kuna weakness ndani yake. Pia hapo hapo unipe pole baada ya hapa katikati sijawa na mwendelezo mzuri wa timu yangu, ambapo yani inaonekana kama timu yangu inapoteza nini? Inapoteza dira. Kwa hiyo hilo hata na wewe mwenyewe pia nikuombe unipe pole.
Pole sana.
Asante sana.
Tumeona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salimu Hene Try Again ameamua kujiuzuru. Kwanza umepokeaje taarifa hii kama shabiki wa Simba?
Na mimi si shabiki tu, na kama mwanachama
Naam.
kilichotokea niko nomo, yani kati kwa kati. Sijafurahia wala sijakasirika. Yani sijafurahia wala sijakasirika. Nimeona ni jambo la kawaida. Katika ethics za uongozi, kujiuzuru pale unapoona, yani unapoweka kwanza kwa maslahi ya taasisi, ni ethics mojawapo, ni ethics mojawapo kubwa ya uongozi. Na uongozi sio position, uongozi ni contribution. Contribution ni nini? Unachangia nini kwa wale unawaongoza? Ndio maana wazungu wanasema give the majority and leave the minority. Wengi wape. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Wengi walikuwa wameshafanya nini? Wanataka hilo. Kwa hiyo kwa maslahi makubwa ya Simba na kiongozi wangu akaona bila shaka na kila kitu. Lakini pale akamaliza akasema kama itapendeza kiongozi akiniteua kuingia katika kinyang'anyiro tena cha kuendeleza hili gurudumu, inshallah tutakuwa pamoja. Hiyo ndio ethic ya uongozi. Kwa hiyo jambo la wanasimba waliokuwa wanalisubiri, kiongozi amesha take responsibility, amesha take wajibu wake. Lakini sisi kwetu yani sisi wanachama, mtu wetu ni mwenyekiti kwa upande wa wanachama, ndio mtu wetu ambaye anatuhusu asilimia nyingi. Sasa na yeye responsibility inayotokea kwamba watu wanaimba mwimbo mmoja, bwana ndugu we, tunakosa imani na wewe. Kwa nini? Ahadi ulizotutupa zimeenda tofauti, mwenendo unaoenda nao umeenda tofauti, tunakuomba utufanye nini? Utupishe. Sasa mwenyekiti upande wa wanachama, kwa nini hili anakuwa mzito? Klabu ya Simba inaendeshwa kwa taasisi, kwa sheria, mujibu na kanuni. Hatuwezi tukamuondoa kiongozi kwa njia ya WhatsApp, Instagram, hiyo haiwezekani. Ili umtoe kiongozi, katiba ya Simba imejidhihirisha wazi, ibara ya 23 kama sijakosea, 32. Ni lazima mtafute wanachama ambao saini zisizopungua 1000, ile nani ipelekwe kwenye bodi, bodi wakiamua basi mambo mengine ndiyo yatafata. Kwa hiyo sasa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Time Hene Try Again, kwanza nampongeza kwa kufanya huo uwajibu, kwa sababu rapsha rapsha zilikuwa ni nyingi. Kingine ambacho namshauri kiongozi mwenyekiti upande wa wanachama ajiuzuru, kama yeye mwenyewe, kwa sababu sisi tunaona tathmini, ajiuzuru. Akiona bado naendelea, bado mimi nafaa kuendelea, wanachama wengi wanasema hapana, na hizi club ni ya wanani? Wanachama. Ndio sasa tunakuja kwenye kumuondoa kiongozi kwa mfumo wa nini? Wa katiba. Umuondoe kiongozi kwa mfumo wa kanuni. Kwa hiyo sasa wanasimba wa hili sasa Ni jukumu lenu na ni jukumu letu. Pale ambapo tunapoona mambo hayaendi sawa, unapoona unamshauri mtu akubali hapa nani, sasa ni kuteki hii responsibility kwa njia ambayo iliyokuwa ni halali zaidi. Yes.
Wakati Try Again anatangaza kujiuzuru, alizungumzia kwamba ameomba Mo Dewji arudi kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo. Hii taarifa umeipokeaje pia?
Katika vitu jana ambavyo nilichokuwa na furaha, kwanza niliona Mo Dewji anatoka anaingia nani? Aliposema anakuja mwenyekiti atakuwa Mo Dewji mwenyewe, nilifurahi sana. Unajua kwa sababu gani? Wewe kama kiongozi mkubwa unapotoa pesa yako inatakiwa uone pesa yako inaenda vipi. Sio wewe unatoa pesa yako, ukishatoa pesa yako alafu wewe haupo unawapa watu bwana wasimamieni nini. Ndio ile unakuta tunakuja tunadhalilika, tunapata wachezaji ambao hawana viwango vya kuchezea nani klabu ya Simba.
Ukiangalia kwa haraka haraka ni mchezaji gani pale Simba ambaye hana viwango vya kuchezea Simba?
Wengi sana walipita, wakina Ismail Sawadogo bado hawatoshi, wakina Pa Omar Jobe bado hawatoshi, wakina Fred Michael Koublan bado hawatoshi. Tunataka wale wachezaji unamuona, yani ukipiga mahesabu unaona Emmanuel Arnold Okwi yule pale, ukipiga mahesabu unasajili unasema namuona Meddie Kagere yule. Ndio tunataka wachezaji wa hivyo, sio wachezaji hapana kaka, wale walikuwa ni wachezaji wa kawaida sana. Ndio maana bila shaka alivyotoa ile taarifa nilipenda, na usiku ikatoka taarifa kwamba jamani, ndani ya masaa mawili nafanya nini? Nataka niongee na Watanzania na Wanasimba. Nikasubiri usiku, nikasubiri nini ambacho kitachojiri. Nini ambacho kitachojiri kilikuwa ni nini? Baada ya masaa kadhaa, takriban saa 6 hivi, Mo Dewji akawa na press ndefu sana ye mwenyewe peke yake, ambao press ilishehen dakika 15. Na moja kati ya vitu ambavyo alivyozungumza nikaona ili nisisahau, nisipindishe, nikachukua peni yangu na karatasi nikawa na viainisha, nikasema hivi hapa ni vitu ambavyo nitapokuwa nikizungumza nisiongeze au nisipunguze. Ngoja kidogo nipige maji kidogo.
Naomba nikushikie.
Ngoja kidogo nipige maji kidogo. Leo nafurahi sana kuongea na nyinyi. Katika press aliongea kuna mambo 6 muhimu. Alisema haya inatakiwa tufanye nini? Alitoa kwanza vitu ambavyo vilivyosababisha sisi kukwama na akatoa na solution zake. Katika vitu 6 vikubwa, cha kwanza alisema tumekuwa hatuko wamoja, hasa baada ya msuguano wa uchaguzi. Baada ya msuguano wa uchaguzi kulikuwa kuna matabaka nini mawili, la aliyeshinda na aliyeshinda inaposemekana. Sawa, nakwambia inaposemekana kwa sababu mimi kwenye uchaguzi nilikuwepo.
Ndio.
Kwa sababu najua. Kwa hiyo tuheshimu matokeo.
Mamlaka.
Sawa. Kwa hiyo aliposema hivi, baada msuguano wa uchaguzi umeleta mpasuko mkubwa sana. Yaani kwa mfano vita ya pili ya dunia, vita ya kwanza ya dunia kama sijakosea, kulikuwa kuna side mbili. Kuna side moja ilikuwa inaitwa Triple Alliance na side nyingine inaitwa Triple Entente. Katika Triple Alliance yalikuwa ni German, Italy na Austria Hungary. Alafu huko katika Triple Entente kulikuwa kuna Britain, France na Britain, Italy na France. Kwa hiyo hizi vitu viwili naingizia kidogo ka historia kidogo afu tunaendelea. Hiyo hii hawa watu wawili ilikuwa ni kama opposer na yani support na opposer.